Ule aliobatizwa Yesu katika mto wa Yordani. Ubatizo ule mkuu, ubatizo ule wa maji mengi, ule aliobatizwa Yesu katika mto wa Yordani. Kukatwa vidole si ubatizo wa kweli, kunyunyiza maji si ubatizo wa kweli, na kuruka moto si ubatizo wa kweli, na kuogeshwa si ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, maji tele. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, maji tele. Kubatiza watoto wadogo badala ya kuwabariki ni masomo yaliyoingizwa ndani ya makanisa ya leo. Kubatiza watoto wadogo badala ya kuwabariki ni masomo yaliyoingizwa ndani ya makanisa ya leo. Kunyunyiza maji si ubatizo wa kweli, na kuruka moto si ubatizo wa kweli, hata na barua si ubatizo wa kweli, na kupigwa panga si ubatizo wa kweli, kuchoma misumari si ubatizo wa kweli, na kuogeshwa si ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, maji tele. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi, maji tele, maji tele, maji tele, maji tele, maji tele.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunayo furaha kuwakaribisha sisi tulioko hapa Na rafiki zetu mlioko kule mbali, tunapata taarifa zetu zenu kutoka maeneo yenu yote kwenye vituo vyenu. Dada Sai, dada Elizabeth Sai kutoka Bariadi, tunapokea taarifa yako, tumeona vizuri. Dada kutoka pale Dar es Salaam, Dorcas Emmanuel, tumeona ujumbe wako, tunakukaribisha sana. Tunakukaribisha rafiki yetu kutoka Mbeya, umejitambulisha jina, unaitwa Bryson, tunakukaribisha sana hapa. Rafiki yetu kutoka pale Kisii, tunakukaribisha. Marwa, umejitambulisha unaitwa Marwa, tunakukaribisha sana. Hata we dada uliyeko Omani, umesema huku unatufuatilia, tumelisahau kidogo jina lako, lakini watangazaji wetu wataendelea kuwasilisha majina na barua zingine na message zingine mnazoendelea kuzituma kwa njia ya WhatsApp na kwa njia ya simu ya kawaida. Tunawakaribisha sana hapa, na sisi tulioko hapa tunawakaribisha. Haleluya. Hivyo basi tuungane na kwa pamoja katika somo la leo. Na leo tuna somo zuri. Jana tulikuwa tunaangazia namna ambavyo kunena kwa lugha, tulizungumza juu ya kunena kwa lugha, tulihitimisha juu ya kunena kwa lugha na utaratibu wake. Kwa hiyo leo tena tunaendelea na utaratibu mwingine, somo jingine nyeti juu ya ubatizo. Sema amina. Tuna ubatizo wa kweli moja, lakini tuna batizo nyingi za uongo, watu wamekuwa wakiziamini. Leo somo letu lina kichwa tulichokipatia. Wewe mtazamaji unayetuangalia kwa njia ya runinga, kwa njia ya simu yako, linaitwa ubatizo katika Biblia kama linavyosomeka hapo kwenye simu yako na kwenye televisheni. Tunakukaribisha sana uungane nasi, na hivi leo tutabarikiwa na mwanadada huyu mama atuombee. Dada Levina tutamwalika, mpatieni maiki aje atubariki, atuombee jioni ya leo tunapokwenda kuanza somo la leo. Karibu dada Levina utuombee.
Asante mchungaji. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa masomo haya hata sasa. Mchungaji anaposimama katika mbele yako, mfalme wa amani, tunamweka mikononi mwako Bwana. Lakini tazama, yeye akawe chombo tu, lakini mnenaji mkubwa ni wewe. Onekana Baba katika mahali hapa, onekana Yesu katika mahali hapa. Nguvu za giza zote, mamlaka ya mwovu Ibilisi, tunavunja na kuyakemea kanyamaze kimya kwa jina lako. Na mkutano huu Baba wewe wa kipekee kabisa, kwa sababu wewe utaonekana mahali hapa. Asante Baba wa mbinguni, ufalme wako uje, na utakapokuja kwa mara ya pili, kundi lote hili Yesu ambalo linakusikiliza katika jioni hii ya leo likakulaki katika mawinguni. Asante Baba wa mbinguni, tunaomba hayo na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina. Barikiwe sana dada Levina.
Amina.
Nikualike somo la leo kama nilivyokueleza linaitwa ubatizo katika Biblia. Ubatizo katika Biblia. Kwa hiyo tutakachokuwa tunaangalia ni ubatizo ulioko kwenye Biblia peke yake. Na ubatizo huu unabadilisha watu. Mhubiri mmoja alikwenda kuhubiri Moscow. Baada ya mahubiri watu wengi wakabatizwa, na maeneo yale watu walikuwa hawana tabia nzuri. Aliporudi baada ya ubatizo, watu katika lile eneo wakawa wamebadilishwa tabia. Kwa hiyo moja kati ya sifa ya ubatizo ni kuwabadilisha watu tabia, maana tutakwenda kuona sifa ya ubatizo, ubatizo ulio halisi. Kwa hiyo watu wengi unawabadilisha. Moja kati ya watu tunaowakumbuka ndani ya Biblia waliobadilishwa tabia, tabia zao zikabadilika kabisa, moja ni Sauli huyu. Sasa tunamuita Mtume Paulo. Huyu na yeye alikuwa ni mtesaji, alikuwa anapiga Wakristo wote wanaoitwa watoto wa Mungu, kamata, ua, chinja, kata vichwa, ndio kazi zake zilikuwa. Lakini baada ya kuwa ameitwa na Mungu, anakwenda anabatizwa na Anania. Katika Matendo ile sura ya Matendo anaeleza sura ya 22 mstari wa 16, Anania anamwambia Sauli, basi sasa unakawilia nini? Simama ukafanya nini? Ukabatizwe, ukaoshe dhambi zako zote, ukalitie jina lako, jina lake takatifu. Kwa hiyo hayo yote, ubatizo ni wa muhimu. Mtu anapoamua kubadilika kwenda kumfuata Mungu, anashauriwa akabatizwe. Si swala la kumfuata tu Mungu. Unapomkubali, zile hatua za kwanza tulijifunza siku za kwanza, ile juma la kwanza na juma la pili. Sasa hapa ndio mwendelezo wake, unaonyesha kwa vitendo. Mwanzo tulisema kuna kuamini, tulisema kuna kutubu, halafu tulisema kubatizwa. Ndio hili leo tunalizungumza, ambapo mtu anapoamua kumfuata Mungu anafuata. Ubatizo kwa njia huu ni ubatizo wa kutuunganisha pamoja na Mungu. Tunapobatizwa tunaunganishwa na Mungu. Sifa ya kwanza ya kutusaidia kutuunganisha kwa Mungu. Mtu anapoingia kwenye maji, jambo la pili, huu ni mlango wa kuingia maisha mapya. Mtu anapobatizwa, mwanzo alikuwa na maisha mabaya yasiyompendeza Mungu, anavuta bangi, anavuta sigara, anaweka ugoro. Nisikia siku moja daktari anatuambia miraa, zile mirungi, mtu anatafuna, anaacha hayo matendo mabaya, anaingia kwenye maisha mapya. Ndio maana wengine ndani ya Biblia ubatizo unaitwa kuzaliwa upya. Amina.
Amina.
Jambo la tatu ni hutusababisha kuosha matendo yetu ya kale. Yale ya zamani yanaondolewa yote, yanafutwa yote, unaingia kwenye maisha yasiyokuwa na dhambi tena, kana kwamba ndio umezaliwa siku hiyo. Amina.
Amina.
Halafu pia jambo la nne, hutubadilisha majina. Si unaona wakati mwingine badala ya kuitwa mdhambi unaitwa sasa mtakatifu. Amina. Yale wengine huwa wanabadilisha majina yale mabaya mabaya, walinadhani kwamba hayafai, yale yanafanana na mizizi ya Kisukuma kule Usukumani kwetu. Wengine wao wanayaacha, wanabadilisha, anaanza kuitwa sasa John, anaitwa yale ya kwenye Biblia. Ni vizuri pia. Ni vizuri. Lakini jambo la tano, inatufanya tunakuwa viumbe vipya. Amina. Kati ya siku niliyofurahia wakati ni siku ya ubatizo. Nilipotoka kwenye maji nilijisikia mwepesi. Sijajua wengine wao mlijisikiaje, lakini mimi nilijisikia mwepesi. Baada ya kutoka kwenye maji nikajisikia kama kweli mbingu zimefunguka upande wangu. Kwa hiyo wale ambao hamjabatizwa, jaribuni hilo zoezi, mtakwenda kuliona katika kitabu cha Mathayo. Yesu na yeye alibatizwa. Alibatizwa Mathayo sura ya 3 mstari wa 5. Kulikuwa na ubatizo mkubwa, mbatizaji mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza, na huyo alikuwa anabatiza kando ya mto Yordani. Sasa hapa baada ya utangulizi huu tunaanza sasa kujifunza ubatizo wa kweli, na tutaona na batizo za uongo. Asanteni sana waimbaji wa Ararat, meongea. Hawa jamaa ukiwa nao ujipange mhubiri, la sivyo watahubiri, wataongea yale ambayo wewe hujajipanga. Mmenipa darasa la kwenda kuingia darasani kabla hamujaja kuimba ibadani. Mathayo sura 3 mstari wa 5, msomaji.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote
Yohana wakati amepata maelekezo na Mungu kwamba aende akabatize, watu wakamfuata. Ndiyo msomaji.
na nchi zote za kando kando ya Yordani,
Watu wa Yerusalemu walienda na watu wa kando kando ya Yerusalemu wote walikwenda kumfuata huyu Yohana Mbatizaji. Ndio
naye akabatiza katika mto Yordani.
yeye alibatiza katika mto Yordani. Watu walibatizwa sio kando ya kitu chochote, kama tutakavyokwenda kuviona. Yeye aliwabatiza katika mto Yordani, pale kando kando ya mto Yordani, sio kibakuli. Tutakwenda kuona kuna batizo zingine za vibakuli. Hajasema walibatizwa kando kando ya kibakuli. Kuna batizo zingine ziko kando kando ya kibakuli, kando kando ya jagi.
Unaziona? Ni moja tu ambayo imetajwa, hii iliyo kando kando ya mto Yordan, maji mengi. Takwenda kuona vizuri msomaji. Aina za ubatizo ngoja nizitaje haraka haraka kwa sababu ninataka twende tukajifunze. Ya kwanza kuna hii ya maji mengi kama tulivyo takavyokwenda kuiona, ndio ya kweli.
Amina.
Kuna zingine za uongo. Mojawapo ni hii waimbaji wametoka kusema unakata kidole kimoja shwa, eti ndio umebatizwa. Kuna nyingine ya kwenye bakuli, bakuli au kikombe, mtu ananyunyiziwa tu hapa. Utakwenda kuona hasara ya kuwekewa maji upande mmoja halafu unaachwa sehemu nyingine. Kuna nyingine nimeshaiona kule mtandaoni, tena iko wazi kabisa, huwa inaonyeshwa kiongozi wa dini anatandika watu fimbo tatu tatu za moto. Na usilalamike, mwambie mtumishi wa Mungu, mbona unatandika za moto? Hivyo unatulia za mgongoni tatu za moto. Kuna zingine ya kuruka moto. Moto unakuwa pale umewakwa, halafu mnatoka kule mnakimbia, unatoka unakimbia, unaruka. Bahati mbaya ukiteleza pale umerukia katika Roho Mtakatifu. Ona wenyewe ni ubatizo. Kuna mwingine bendera inakuwa upande huu na bendera inafungwa huku na huku, imeandikwa ubatizo. Halafu mtu anapita chini, unatembea, ukishavuka upande ule wa pili wanakupokea, wanasema hapa umebatizwa. Huo nao ni ubatizo wa uongo. Hakuna ndani ya Biblia aliyebatizwa kwa mfumo huo. Kuna nyingine, ubatizo mwingine wa kupita juu ya ncha za misumari. Ncha za misumari mita 3 zinatengenezwa, zinachomwa chomwa kwenye ubao, halafu zinageuzwa hivi, zile ncha kali unapita juu yake. Kadi unavyotoka damu unaambiwa jikaze, njia ya Yesu ni ya damu. Watu walivuka, walishinda, na wewe jikaze, damu zinakuchuruzika mpaka upite kwenye kile kibao. Huo nao si ubatizo wa kweli. Ngoja tuangalie mwingine. Kuna mwingine wa kulazwa kwenye jeneza huko Arusha, mahali fulani nilienda kushuhudia, masaa 3 unalazwa kwenye jeneza. Eti sala ya kwanza ni la Mungu Baba, na sala ya pili ni la Mungu Mwana, na la tatu. Nikasema hii biashara hii mara watu watapitiliza huko ndani. Wanalazwa kwenye jeneza. Mwingine wa kutundikwa msalabani masaa 3. Najiulizaga sijua, yani hawa watu unatakiwa kusudi waelewe kwamba ni vibaya, wawekewe na misumari kabisa. Nilikwenda kuchungulia nikakuta wanajifunga mikono, hawaweki misumari. Wanafunga mikono na miguu. Mwingine wa tisa ni kushikwa mkono tu, unashikwa mkono namna hii, unatoka kule, unatembea, unashikwa mkono, naambiwa karibu sasa umebatizwa. Yaani hauingii mahali popote, ni kushikwa mkono. Na mwingine unasomewa maandiko matakatifu kwa njia ya, unasomewa tu maandiko matakatifu, ndugu yangu sasa umebatizwa. Huo ni uongo. Yaani ziko nyingi. Nyingine ni ya kukabidhiwa barua, unapewa barua ndani yake imeandikwa wewe unapongezwa kwa ajili ya ubatizo. Ndani ya Biblia tuangalie kuna batizo ngapi? Biblia imetoa maelezo ikasema vizuri ziko aina ngapi za ubatizo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 5, msomaji wangu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 5, msomaji. Ndio. Waefeso sura ya 4 mstari wa 5. Dunia hii inadanganya na watu wengi wamedanganywa. Ziko zingine za kuzikwa kwenye kaburi, unaachwa shingo hivi inabaki masaa 3, eti saa la kwanza ni la Mungu Baba, na lingine la pili ni la Mungu Mwana, na la tatu ni la Mungu Roho Mtakatifu. Watu wamedanganyika, wamekubali. Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 anasema tunaye Bwana namna gani?
Bwana mmoja Mmoja.
Mbona hawajibu kule? Bwana tunaye ngapi? Tunaye mmoja.
Msomaji,
Ubatizo mmoja.
ubatizo uko,
Mmoja.
halafu imani tunazo ngapi msomaji?
Imani moja.
Imani ni moja ya hiki tunachojifunza juu ya ubatizo mmoja. Hatuna batizo zaidi ya moja, ndio Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo tuna ubatizo mmoja peke yake. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hizo batizo zingine hazitakiwi, hazipo. Kwa hiyo hatuna ubatizo aina nyingine, tuna ubatizo mmoja peke yake. Amina.
Amina.
Na Yesu Kristo aliwaongoza watu wake, hasa wanaoamini. Anasema wale wanaoamini maneno yake katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 16, Biblia inazungumza, inatueleza vizuri kwamba wale wanaoamini wana sharti moja tu la kuzingatia. Wana sharti moja la kuzingatia. Marko sura ya 16 mstari wa 16.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Cha kwanza mtu aamini, halafu baada ya kuamini afanye nini?
Kubatizwa.
Abatizwe. Kwa hiyo cha kwanza mtu lazima abatizwe ili kusudi aokoke. Na wale ambao Yesu atakuja kuwaokoa, tulishaona kuokoka sio sasa. Kuokoka Yesu atakapokuja atatuokoa, si sasa. Wanaodai, tuliona siku ile wiki za kwanza, tuliona wanaodai kwamba nimeokoka sasa hapa duniani, si kweli, maana hakuna anayeokoka sasa anapokuwa yuko duniani. Kinachofanyika ni kitendo cha kuongoka. Sisi ni waongofu. Nini maana ya kuongoka? Kuongoka ni kubadilika tabia kutoka yale matendo ya nyuma kuingia kwenye matendo yaliyo yanayomfaa Mungu. Kwa hiyo sisi hatuokoki. Kuokoka ni kutolewa kwenye hatari ambayo ilikuwa inakukabili mwanzo kwenda kuwa salama. Hapa duniani hatuwezi kusema kwamba tumeokoka, maana bado kifo kinatungoja. Amina.
Amina.
Bado tunahitaji, magonjwa yanatudai, homa hizi zinatudai, ajali zinatuangalia. Kwa hiyo hatuwezi kukimbilia haraka kusema kwamba tayari tumeokoka. Wokovu upo. Ningepata muda wa kukueleza maana ya wokovu na maana ya kuokoka. Wengine wanachanganya, anasema wokovu na kuokoka ndio yale yale. Nenda kusoma vizuri Biblia ya Kiebrania, uelewe, ya Kiyunani, uelewe maana ya maneno hayo. Hata kamusi basi usome za Kiswahili. Yaani usubiri mpaka Pastor Bukwaya akufundishe Mwadventista Msabato tofauti ya wokovu na kuokoka na kuongoka. Mengine ni ya kujifunza sisi wenyewe. Na Bwana tubariki sana tunapoendelea. Mfano mzuri ni Yesu mwenyewe alibatizwa. Tunaodai kwamba tunamfuata Yesu, kwa nini tusifuate kama alivyokwenda yeye? Yeye alibatizwa. Hakubatizwa kwa maji madogo, alibatizwa kwa maji mengi. Hakukabidhiwa barua. Na viongozi wenzangu wa dini mahali popote ulimwenguni mnaosikiliza Kiswahili na wale mnaotafsiriwa, Biblia inaeleza tunao batizo mmoja peke yake. Hatuna batizo aina nyingi. Yesu mwenyewe, tusome katika Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13. Hebu angalia Yesu anachokitekeleza. Mathayo sura ya 3 ule mstari wa 3, msomaji wangu. Ndio.
Kwa sababu hiyo ndiyo aliyonenwa nabii Isaya
Kwa sababu hiyo huyu Yesu ndio aliyenena na nabii Isaya akisema,
akisema, sauti ya mtu aliye nyikani.
sauti ya mtu aliye nyikani. Nenda mstari wa 17 msomaji.
Mstari wa 17 anasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema.
Ndio msomaji. Sauti ilisikika kuanzia wa 13, sasa nimeshakumbuka.
Mstari wa 13 anasema, wakati huo Yesu akaja kutoka
Ndio msomaji. Yesu alitoka kule kwao akaenda Galilaya.
mpaka mto Yordani.
Tulia kidogo. Yaani Yesu alisafiri, alikosa mabakuli pale nyumbani kwao. Alikosa pale kwao, yeye ni seremala. Angetengeneza tu kile kibao ikajaza misumari, akageuza hivi, akapita juu yake.
Lakini hakufanya hivyo. Hasa haya yanafanyika yanatoka wapi? Lakini akaacha kazi zake, anawapungia wazazi mikono, anasema sasa ninakwenda. Anaacha kazi yao ya useremala, anaondoka pale nyumbani, anasafiri. Angalia umbali wa kutoka pale kwao mpaka kufika kwa Yohana Mbatizaji, tufa mbali sana. Sasa sisi tunashindwa kuona uthamani wa Yesu kutoka nyumbani kwao kwenda mpaka Yordani. Tunaona ni kitendo cha kawaida tu kwamba tunasoma alitoka pale akaenda akabatizwa. Halafu wengine wanatuelekeza kwamba sisi tusifate maji, tufate barua, tufate sijui kushika kuruka moto. Kwani Yesu alikosa moto pale nyumbani kwao? Angelikoka tu hapo akasema 1 2 3, sasa naenda kubatizwa, akaruka. Lakini hakufanya hivyo. Alikaa akatulia tu, akaenda Yerusalemu, akaenda kule kwa Yohana Mbatizaji kule anakobatiza. Katika Yohana na yeye alipomuona akamwambia sasa nitakubatiza, lakini mwanzoni alikataa. Yesu, Yohana alipomuona kwa mbali anakuja, huyu anakuja kubatizwa pamoja na kwamba ni Masihi, mwana kondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu, akasema kweli huyu na yeye anakuja kubatizwa, mwana kondoo na yeye anabatizwa. Na kama tunadai kumfuata Yesu, tufuate matendo yake alivyoyafanya, yakiwemo ya ubatizo. Yohana anamshuhudia mwana kondoo anakuja na yeye kubatizwa. Yohana 1 mstari wa 29, anakuja kubatizwa na yeye. Huyu anayechukua dhambi za ulimwengu hajawahi kutenda dhambi. Tumesema kwamba ubatizo unakubadilisha jina toka kuitwa mdhambi mpaka kuitwa mtakatifu. Sasa Yohana anashangaa, huyu anayekuja kubeba dhambi za ulimwengu anabatizwa. Anabatizwa kwa lengo lake, alitaka kutufundisha sisi tunaokuja kumfuata tubatizwe kama yeye alivyobatizwa.
Amina.
Soma msomaji wangu 1:29 Yohana.
Naye akafadhaika. Oh, samahani.
Yohana sura ya kwanza, huko Mathayo, hiyo Mathayo, hiyo yako fadhaika huyo.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 29.
Yohana mstari wa sura ya kwanza 29.
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili Yohana akamwona Yesu anakuja.
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Huyu ndiye nilinena habari zake.
Huyu ndiye nilitena habari yake. Sasa twende kitabu cha Yohana. Wakaanza kuhojiana, akatembea Yesu anazidi kuja tu, anakuja. Kwa hiyo ubatizo, wanafuata ubatizo. Ufuate ubatizo wa kweli.
Amina.
Wakati unaofuata ubatizo wa kweli, malaika wanaungana na wewe, wanasema huyu mtoto wetu. Yesu anakwenda akasogea mpaka kwa Yohana. Mathayo sura 3 mstari wa 14, akasogea mpaka kwa Yohana. Yohana anamwangalia Yesu, anamwambia Bwana, nimekuja kubatizwa na wewe. Yohana sura 3 mstari wa 14. Ndio.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Yohana akasema, wewe ndio unatakiwa mimi unibatize. Wewe ni Masihi, watu wanakufahamu, ulitabiriwa. Jana tuliona kuzaliwa kwake, tuliona ulitabiriwa. Leo unaniambia mimi nikubatize, inatoka wapi? Masihi mimi nimbatize? Yesu akamwambiaje?
mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Mimi nahitaji, Yohana anasema nahitaji kubatizwa na wewe, ndio.
nawe waja kwangu?
Na wewe unakuja kwangu?
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa.
kwa kuwa hii ndiyo impasayo kutimiza haki yote.
Kila mtu apate kuwa na haki kutoka kwa Bwana anapaswa kuitimiza kwa njia ya ubatizo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo lazima tupewe, tunapokea haki stahiki ikiwemo kuitwa watoto wa Mungu kwa njia ya ubatizo. Yeyote anayedai kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, anataka kuitwa mtoto wa Mungu, sharti abatizwe. Amina.
Amina.
Ndiyo msomaji wangu, umeshamaliza mpaka mstari wa 15?
Ndiyo, nimeshamaliza.
Sawa kabisa. Roho Mtakatifu mtu anapobatizwa, Roho Mtakatifu huwa anashuka, anakaa kwa yule mtu.
Na ndicho hicho kinamfanya mtu anabadilika tabia yake. Toka mwanzo alikuwa na tabia nyingine, akiingia kubatizwa anakuwa tofauti kabisa. Anabadilika tabia. Na ndio maana shetani hapendi watu wabatizwe. Nimekumbuka kisa kimoja. Baba mmoja alimwambia mtoto wake, mtoto kwamba sisi ukoo wetu hatubatizwi. Sasa mtoto huyu akaamua, aliposikiliza ujumbe wa Bwana vizuri, akashangaa huyu kijana anaitwa Athumani akakubali kubatizwa. Na ndio maana nawatia moyo rafiki zangu mahali popote, wa jumuiya zozote, madhehebu yoyote, msioamini juu ya ubatizo wa maji mengi, mbatizwe. Shetani anauchukia sana ubatizo wa maji mengi. Sana sana sana. Athumani akasikia ujumbe. Wakati amesikia, baba yake alimwambia nitakuangamiza, hakuna kitu kibaya kitakutokea. Sikiliza, wakati kijana huyu amekubali ubatizo, amekubali ubatizo wa maji mengi, watu wamejipanga mstari wanakwenda kubatizwa, na yeye amejipanga mstari. Jambo la ajabu likatokea wakati amekaribia kubatizwa, ndio zamu yake imefika. Amekaribia hapo, ameshikana na mchungaji, wakashangaa sauti imebadilika. Alikuwa na sauti ya kawaida, ikabadilika ikawa sauti nzito. Inamwambia, usinibatize mchungaji, maana mimi sisitahili kubatizwa. Huyu mtu alikuja kwa kawaida. Sikiliza, shetani hapendi watu wabatizwe. Moja kati ya jambo gumu sana, watu wanazuiliwa kubatizwa. Na nakumbuka kuna baba mmoja, yeye alimpiga risasi mtoto wake alipobatizwa mara moja. Anatoka kwenye kubatizwa tu, anapobatizwa akapiga risasi mara moja, akamuua yule kijana, akauliwa mara moja. Na nilishuhudia hilo tendo pale wakati yule kijana anakufa pale. Baba yake yuko tayari kuuliwa, yuko tayari afungwe maisha, lakini mtoto wake asibatizwe. Turudi kwa Athumani. Akabadilika sauti, akamwambia mchungaji, usinibatize. Ni shetani anayezuia watu wasibatizwe. Bahati nzuri yule mchungaji alikuwa imara, akasema leo utabatizwa, kama uliamua mwenyewe hapa utabatizwa. Basi baada ya hapo mchungaji akasema, akawaita mashemasi wenye nguvu, wakamshika. Na ndio maana watia moyo wale wabatizaji, wakati mwingine mkumbuke mchungaji kumsaidia, mumwekee watu walio na nguvu. Kama ni kina mama, wekeni mama mwenye msuri kidogo, maana pale huwa ni vita. Kuna wakati mwingine vita vikiamuka, yani wengine wanataka kuzikunja pale na mchungaji. Nilishuhudia kwenye ubatizo wa mwaka huu mwanzoni, wakati wa homecoming kwenye kisima cha Sakina, kanisa la Sakina, pastor atakumbuka, kwa Pastor Sibora. Wakati tulikuwa kwenye mkutano, mama kaenda, mzee mmoja tu akaletwa akabatizwa. Sasa ameingia kwenye maji, walipotaka kumbatiza tu zikakingwa ngumi. Shetani hapendi. Yule mzee alikuwa ni mgumu kubatizwa. Yaani ni mzee kuingia kwanza anatembea na mkongojo ni hivi, wanamshikilia. Sasa kubatizwa alivyokuwa na nguvu, mpaka mchungaji kabidi amubebe kwa nguvu. Na mshukuru Pastor Sibora, ana nguvu yule pastor. Pastor mbariki sana pale, na anatuambia nafuatilia matangazo yetu. Ana nguvu, akamnyanyua. Mwambia unataka kubatizwa, unataka ukataa kubatizwa. Akamnyanyua, akamuka ndani mule. Amuka, akamweka begani. Kwa hiyo mkiona mchungaji lazima mwekee mtu wa kumsaidia. Kuna mengine mabadiliko. Sasa huyu kijana Athumani akakataa, akasema siwezi kubatizwa mchungaji. Akabadilika, macho yakawa makubwa, yakamwangalia mchungaji. Mchungaji hakujali, anajua shetani siku zote anatisha. Akasema leo tabatizwa. Akamshika hivi, akamshika, mwambia mchungaji huniwezi. Alivyomtikisa hivi, jamani, mgumu kweli. Yaani shetani anauchukia ubatizo wa maji mengi. Zingine hizo za kuruka moto sijui wapi, rahisi tu mtu anaruka mbio tu. Hata mimi ukiniambia hapa unaliwasha naruka kirahisi tu. Lakini huwa kwa maji mengi Mgumu, hasa kwa mikoa ya baridi, wakati mwingine watu wanatetemeka. Anakwenda kubatizwa amekauka. Sikia, Athumani wachungaji wakaja, mashemasi wakaja wenye nguvu wakamshika, wakasema leo utabatizwa. Wakamzamisha, wakamlaza kule ndani. Alivyotoka humo amebadilika sura, akamwangalia mchungaji, unanibatiza mimi? Wanavyomsogelea anazidi kuongezeka urefu, anapanda juu, akawa mrefu, anazidi kwenda juu, anakwenda juu, anakwenda juu. Mchungaji amemwangalia tu hivi, huyu mchungaji angekuwa mwingine angechomoka pale kwenye maji akakimbia. Inamwangalia, umenibatiza mimi. Likawa lirefu na sauti nzito, inazidi kuwa lirefu, linakwenda usawa wa ile miti kule juu. Mchungaji, umenibatiza mimi. Macho yamekuwa makubwa, sauti limebadilika. Mchungaji amemwangalia tu. Mchungaji akasema, wewe unamjua Yesu wewe? Unamfahamu Yesu? Sikiliza, watu wa Mungu hatujaribiwi. Walio wa Bwana jaribu likija anatulia.
Amina.
Shetani, mchungaji akamwambia, unakuwa mrefu utashuka tu. Hapa ni kwa Yesu na ni ubatizo wake. Mchungaji akasema, sitaki kupoteza muda wangu. Hapa nataka watu wengine wabatizwe. Watu wengine wote wamekimbia. Mchungaji amebaki peke yake. Na hata waliokuwa wanamsaidia wale mashemasi, akawaangalia, wako hatua 12 mbali, wamemwacha. Mtu wa Mungu akasimama akatulia, akasema, sasa na mimi nikikimbia watu wataniona sina imani. Akajikaza kisabuni. Mchungaji, usifikiri kwamba huwa hatuogopagi na sisi. Tunaogopa kabisa. Yani ukinipima ile joto ile, ukiweka thermometer huku utakuta iko juu. Lakini kwa sababu kuna yule anayenitia nguvu, ninajikaza kisabuni
Amina.
na vita utavimaliza. Nazungumza na wale wengine ambao mnapitia wakati mwingine mgumu. Jikaze, tulia hapo. Yesu ana uwezo wa kumaliza vita.
Amina.
Mchungaji akasema, sasa tunahesabiana. Unarudi kutoka kule mpaka usawa uliokuwa mwanzoni. Kunigusa unifanyi chochote na urefu wako. Sasa katika jina la Yesu nanyosha mkono, anza kushuka. Mchungaji, unanielewa? Unanielewa? Si mchungaji hajajali, hajaogopa sauti ya kumezwa. Ya kumezwa au kubebwa juu, maana lingemchukua tu hivi kwa kidole kimoja lingemrusha juu. Lakini na ufupi wake akatulia.
Amina.
Akasema utashuka, anza kushuka. Sasa na wale waliokuwa mbali wakasema na wakajiunga na mchungaji, amen, amen, shuka. Anasema shuka. Likatulia tulia, likaanza kushuka kidogo kidogo, ikashuka, akaanza kushuka mpaka usawa huu uliopo hapa. Mchungaji akamwambia, hapa hapo ndio size ninayoitaka. Amina.
Amina.
Tulia hapo, Yesu atakusaidia. Ubatizo wa kweli. Kuna nini kilichomwezesha mchungaji akambatiza huyu? Hakuogopa. Kuna Roho Mtakatifu.
Amina.
Na Roho Mtakatifu akishuka karibu na akiwa kwenye ubatizo, kama Roho Mtakatifu yuko hapo, sina mashaka wakati wowote majanga yoyote yanapotokea, na Bwana atawasaidia. Wengi wamekumbana na changamoto hizi. Ningekuwa na muda, kwa sababu ya muda mchache, wengi wamekumbana na changamoto saa za ubatizo, wanaumia, wengine wanafukuzwa kwenye familia zao, wengine wanatengwa, wengine wanasemwa vibaya. Semwa vibaya, mradi una Yesu, kaa kwa kutulia. Amina.
Amina.
Kwa Roho Mtakatifu, sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17, msomaji wangu. 3 Mathayo 3 mstari wa 16 na wa 17. Ndio.
Mathayo 13 mstari wa 16.
Mathayo 3 ndiyo mstari wa 16 sasa.
Ndiyo. Anasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu, Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
Yesu akapanda kutoka kwenye maji
na tazama mbingu zikamfunikia.
na mbingu zikamfunukia. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo mtu anapobatizwa mbingu zinafunguka kwa ajili yake. Anasema kule mbingu, anasema wakasemaje kule?
Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua,
Roho Mtakatifu huwa anashuka. Mtu anapobatizwa Roho anashuka kwake. Ndio.
akaja juu yake na akasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Na tazama sauti ikaja kutoka mbinguni.
huyu ni mwanangu mpendwa
Huyu ni sauti ya Mungu mpendwa. Anamtaja, anataja, anasema huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye.
ninayependezwa naye.
Kwa hiyo haya maneno huwa yanasikika kwa mtu anapobatizwa kwenye maji mengi, sauti ya Mungu inasikika, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Kila mmoja anayebatizwa kwenye maji mengi, huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Kila mmoja. Achana na vibatizo zingine hizo, sijawahi kuona Biblia inasema ukikatwa kidole ukaona tembea na kamguu kaliko vunjika vunjika, eti una wewe utaonekana ni mwana mpendwa wa Yesu. Wacha huo uongo, hamna, sijawahi kuona hata eti kwamba umechoma choma misumari na wewe unaonekana utakuwa ni mtoto wa Mungu. Sijawahi kuona. Ni ubatizo mmoja tu wa mtu anazama na anainuka kwenye maji, mbingu zinamtangaza. Haleluya!
Amina.
Alipotiririka, alipotoka ndani ya maji, Yesu aliendeleza kufanya kazi yake kwa nguvu kubwa sana. Na huwezi kufanya kazi ya Mungu kwa kiwango kikubwa kama hujabatizwa kwa maji mengi. Na Yesu mwenyewe hajawahi kubatiza hata siku moja. Yeye hakuwa mbatizaji. Hata Biblia inamtaja kwamba yeye hajawahi kufanya kazi ya ubatizo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili anataja hili. Yeye hajawahi, ila wanafunzi wake ndio waliokuwa wanabatiza. Yeye mwenyewe hajawahi kufanya ubatizo hata siku moja. Alibatizwa, akawafundisha watu wake, wanafunzi wake kubatiza watu, lakini yeye hajawahi kubatiza. Ndio msomaji wangu, Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Ndio.
Yohana sura ya kwanza
Mstari Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili.
4 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa, Yohana 4 mstari wa kwanza.
Ndio msomaji. Yohana 4. Ndio.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wao wengi kuliko Yohana
Ndio. Walisikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Ndio, kimbia haraka na kuwabatiza.
na kuwabatiza. Mstari wa pili, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake.
Ndio msomaji. Yesu hakubatiza bali wanafunzi wake. Kwa hiyo kwa siku zote Yesu hajawahi kubatiza kabisa. Aliwaagiza wanafunzi wake wakati anaendelea na huduma yake na wakati anaondoka, katika Mathayo sura ya 28 aliwaambia wanafunzi wake wakabatize watu. Mtu akafundishe, halafu akiamini aendelee aende akabatizwe. Msomaji wangu, Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20.
Anasema hivi,
Ndio
basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
wakati Yesu anaondoka anawakumbusha hili jambo la kwenda kuwafanya wanafunzi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba.
Jambo la kwanza tunapaswa asante, kusubiri kidogo msomaji. La kwanza tunatakiwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Mwanafunzi. Mtoto mdogo anaweza kuwa mwanafunzi? Ha? Mtoto mdogo anaweza kuwa mwanafunzi? Hawezi. Utamfundishaje mtoto mdogo akuelewe? Hawezi. Watoto hawaelewi. Hata ungehubiri namna gani, tunawaonea wapendwa. Leteni mtoto ambaye halii, hata ambaye hawezi kulia, mniletee. Mama mwenye mtoto ni mueleze hapo msikie kama ataitika hata amina. Mwenye mtoto ambaye haliagi. Mama mwenye mtoto ambaye huwa halii.
Wote wanalia. Wote ni wanaogopa. Haya, tumuweke mtoto. Haya, tuchukue tu mfano, tumuweke hapa mtoto mdogo. Tunaambiwa tuwafundishe. Nianze kumfundisha huyu mtoto. Nimwambie mtoto, uamini Yesu atakuokoa nini? Ataitika amina huyo mtoto? Haitiki. Kwa sababu yeye haelewi anayofundishwa. Haelewi. Haelewi kabisa. Hata wale wanaolia waleteni hapo niwahubiri, mje nao tu. Mje mwabebe nianze kuwahubiri hapa. Tuangalie, unajua mambo mengine ni ya kawaida tu. Waleteni wa kina mama Jafet, mlete mtoto wako na yule mtoto mlete hapo. Huyo hapa. Walete hapa, nataka niwahubiri kidogo dakika moja. Asante sana. Waleteni na huyo mlete hapa. Waleteni hapa. Mkae nao tu, msiwaache. Nataka niwahubiri muone. Unajua mambo haya ni ya wazi tu, mnajifunza vizuri. Haya, nisimfungulie kitabu cha lile fungu letu kuu la Marko 16 mstari wa 16. Hawa nataka waamini. Nyewe wakubwa mniangalie, mwageuze kwangu sasa wanisikilize hawa watoto. Nataka niwachape injili hawa watoto leo mpaka wanielewe. Watoto wazuri. Huyu kidogo anaelewa elewa kidogo, ananiangalia, anaweza kaitika. Nataka na hawa. Huyu kwanza ameanza na kusinzia tayari, yani anauchapa tu usingizi, hana habari ya injili wala nini. Nibaki na huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe mtoto. Yesu anawapenda watu wote dunia nzima, anataka waende mbinguni. Wa usingizi ameshaamuka, amesikia kidogo kelele. Yesu anataka mwende mbinguni, na hivyo mnatakiwa muamini. Wangapi wako tayari kubatizwa watoto wadogo? Hapa kweli nitapata kundi la watu kuamini hapa Yesu hapa? Mnanielewa? Biblia inasemaje msomaji wangu?
Aaminie.
Aaminie. Hawa watoto wanaamini kitu gani? Watoto hawa wanaamini chochote? Sio, wananishangaa huyu baba kwa nini ametuita huku mbele? Yaani wananishangaa. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri wananishangaa. Na tunawaonea, tunawabatiza, masikini hawajui chochote. Haleluya.
Amina.
Ehe, aaminie ehe
Na kubatizwa ataokoka.
Watoto hawa wanaweza kuamini chochote? Wanaamini chochote? Na kwa nini tunawabatiza wakati hawawezi kuamini chochote? Rudi katika Mathayo sura 28 mstari wa 19 sasa hapo. Tukawafundishe. Cha kwanza tuwafanye kuwa wanafunzi. Hawa watoto unaweza ukawafanya kuwa wanafunzi kweli? Hawawezi. Hawawezi kufanywa wanafunzi wakaelewa chochote. Ndio msomaji. 28 mstari wa 19.
28 mstari wa 19 anasema basi nendeni mkawafanye mataifa.
Nendeni mkawafanye mataifa. Amesema watoto au mataifa?
Anasema mataifa yote kuwa wanafunzi.
Ehe, kuwa wanafunzi. Hawa wanafaa kuwa wanafunzi hawa?
Hapana.
Sasa kwa nini viongozi wenzangu wa makanisa tunawafanya wanafunzi hawa? Hawajui chochote. Halafu tunaamua kuwabatiza. Hawaelewi. Anaweza kalia huyu. Hali yake. Ndugu yangu mtoto. Unasikia mtoto? Yesu anawapenda watoto. Kwanza ameamsha la kulia sasa. Unaweza ukaona makosa yanayofanyika ya wazi wazi. Asanteni sana. Ya wazi kabisa. Mtoto mdogo anabatizwa. Asanteni sana. Mtoto mdogo tunamuonea. Kwanza yeye mwenyewe ameshangaa, anabebwa, anabatizwa, ubatizo ambao hajui. Bahati bali bora hata ungekuwa na wanawekwa kwenye maji kule ndani wanadumbukizwa. Lakini hii kidogo. Lakini bado anadaiwa kuamini anachobatizwa nacho. Na ndio maana hata sisi watu wazima hawezi kubatizwa tu bila hatujakuhakiki vizuri kama umeamini kweli. Zamani kulikuwa na mitihani. Sijui sasa siku hizi kidogo imerahisishwa. Zamani kulikuwa na mitihani. Wangapi wameifanya ile mitihani? Hey, migumu kabisa. Unakaa mwaka mzima kama hujaushinda unarudia darasa. Miaka karibia 5. Sasa sisi siku hizi hapa tu mtu anasikiliza tunambatiza.
Zamani watu walikuwa na chuchumilia ubatizo. Umemaliza msomaji mpaka mstari wa 20?
Bado.
Ndio msomaji.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi batizo zingine zinaigiza. Kweli wanabatiza wanasema hiyo ya kuruka moto, anaanza anasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anakwenda ruka. Ni uongo. Yaani kila mmoja analiigiza kwa namna hiyo. Hata wale wa kwenye jeneza nilikwambia sala ya kwanza wanasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yote hayo ni uongo. Kuna mwingine towashi, mnakumbuka Filipo na yeye alikutana na huyu towashi. Huyu towashi alikuwa anatembea katika ile barabara ya vumbi ile inayoelekea Gaza, anatoka Yerusalemu. Alikuwa amekuja Yerusalemu kwa ajili ya sherehe, amemaliza sherehe, anarudi sasa. Huyu towashi katika kitabu cha Matendo sura ya 8 ule mstari wa 30 na ule wa 35 anazungumza huyu towashi. Angalia, anatakiwa kuwa mtu mzima kama huyu towashi aliyefundishwa, hakuwa anayajua maneno ya Mungu, akafundishwa. Wakati wanateremka kutoka Yerusalemu wanaelekea Gaza, wanateremka, anamuona hajui, anakisoma kitabu lile gombo la Isaya alikuwa analisoma lakini halielewi. Wakasogea pale, mtu wa Mungu Filipo akamsogelea, akamuuliza maswali. Soma msomaji wangu.
Basi Filipo akaenda mbio,
Filipo akasogea pale,
akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya,
akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, ndio akanena,
akanena, je, yamekuelewa haya ukayasoma?
ndugu yangu, hayo unayosoma unayaelewa? Ehe.
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Nitaelewaje kama mtu hawezi kuniongoza? Na ndio maana hawa watoto hatuwezi kuwabatiza, maana hawaelewi chochote.
Akamsihi Filipo apande kuketi pamoja naye,
Akamsihi Filipo akaingia kwenye kile chombo, wakae wafundishane pamoja. Ndio.
na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma.
Na mafungu ya maandiko walikuwa wanasoma kitabu cha Isaya sura 53, akamfafanulia vizuri habari za Yesu, akamweleza vizuri. Ndiyo msomaji,
Akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo,
ndiyo msomaji. Aliongozwa kwenda machinjioni, wanazungumza habari ya Yesu.
na kama vile mwana kondoo alivyokuwa kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake.
Sawa sawa kabisa, ndio sawa kabisa,
Katika kujadili kwake hukumu yake iliondolewa.
sawa kabisa, sawa kabisa,
Ni nani atakayeelezea kizazi chake?
sawa kabisa. Kwa hiyo ukiendelea hapo, huyo towashi baada ya kuwa amefundishwa hayo maelezo yote alisema, sasa ndugu yangu, unanieleza haya yote na nimekuelewa, nifanye nini sasa? Kulikuwa na mto pale karibu. Huyu mtu mwenyewe akajitoa mwenyewe akasema, kwani kuna nini kinachonizuia nisibatizwe? Akaamua mwenyewe, huyu akabatizwa. Mfundishe mtu Biblia mpaka aamue mwenyewe kubatizwa. Haleluya!
Amina.
Sio haraka haraka, njoo ndugu yangu, njoo. Mfundishe mtu aamini, halafu amue mwenyewe kubatizwa. Amina.
Amina.
Kabla ya wakati wa Yesu, kabla ya karne ya 12, ubatizo huu hapakuwa na ubatizo aina nyingine tofauti na wa kuzamishwa ndani ya maji. Hapakuwa na ubatizo, ulikuwa ni mmoja tu, watu walikuwa wanabatizwa. Ziko habari zinaeleza vizuri kabisa, hata waandishi kadhaa. Ngoja tumsome mwandishi mmoja anaeleza. Huyu anaitwa Kardinali James Gibbon. Kitabu chake tukisoma ametoa maelezo. Ngoja nisome hicho kitabu chake. Anasema kwa karne kadhaa ya kuanzishwa baada ya kuanzishwa kwa Ukristo, ubatizo kwa kawaida ulifanyika kwa njia ya kuzamishwa.
Amina.
Yaani huyu ni kardinali anaeleza. Fuata kitabu chake kinaeleza vizuri. Watu walibatizwa. Na maana ya kubatizwa nilisahau kidogo. Maana kubatizwa ni kuingia ndani ya maji. Inatokana na neno la Kiyunani linaitwa baptizo.
Baptizo maana yake tosa ndani, dumbukiza, zamisha kabisa, kisionekane. Ndio maana ya baptizo. Kwa hiyo watu wanapobatizwa sharti wazame ndani kabisa, wajitose ndani ya maji, asibakize hata kitu kimoja. Amina.
Amina.
Na ndivyo Yesu alivyofanya hivyo. Kwa hiyo ushahidi, watu walikuwa wanabatizwa kwa njia ya maji mengi, na ushahidi upo. Wale ambao mnafuatilia kanisa ambapo alipozikwa Yohana, Mtume Yohana, pale alipozikwa, lile kanisa pale, hapo lipo kaburi la Mtume Yohana, kanisa lile lina kisima cha ubatizo kabisa kabisa, liko pale Efeso, lipo kabisa, linaonekana. Ukienda katika nchi ya Uturuki pale lipo, na watu wanakwenda wanalikuta kwamba hapa alipozikwa Yohana, na wanalikuta wanaliona. Na magofu ya kanisa hili lilijengelewa, walikuja wakalijengelea tena, liko kabisa, na kisima kule ndani kimewekwa. Lakini haitoshi hivyo, kuna kanisa lingine linaitwa kanisa kuu la Pisa. Hili lenyewe lina kinara kirefu, na hiki kinara pale, nazungumza juu ya nchi, nazungumzia nchi ya Uitaliano. Ukifika pale katika ile nchi kuna kinara kinachoitwa kinara kilichoinama cha Pisa. Angia hata mtandaoni ukione. Hiki kimo kina kimo cha urefu wa futi 20 kwa 20, na kina chake ukiingia pale utakuta ina futi 4. Hicho kisima ndani unakuta kabisa na ngazi za kuteremka kuingia kwenye kisima. Kimejengwa zamani zamani kabisa. Alafu ushahidi mwingine, ngoja nikwambie. Kuna yani ningepata muda ningekueleza mambo mengi, lakini kwa sababu ya wakati tu wacha nitakutumia mengine. Endelea kufuatilia rafiki yangu ulioko kwenye mtandao, ulioko pale Zambia, unaendelea kufuatilia. Tunakutia moyo, endelea kufuatilia vipindi hivi, tutakueleza vizuri. Tenga muda wako hapa, muda tulio nao ni kidogo, kwa hiyo ndio maana tunakukimbiza kidogo kwenye mtandao, umekaa unasikiliza. Kwa hiyo tutakutengea muda wako vizuri, endelea kufuatilia hapo. Kwa muda huu mchache nizungumze sababu kuu tatu za msingi kwa nini mtu abatizwe kwa maji mengi. Zipo sababu tatu. Sababu ya kwanza, ili kuingia katika ufalme wa Mungu. Sharti mtu abatizwe ili aingie katika ufalme wa Mungu. Hawezi kuingia mbinguni kama hujabatizwa. Hawezi. Na Biblia inazungumza vizuri katika kitabu cha Yohana sura ya 3 ule mstari wa 5 anazungumza.
Yesu akajibu akasema, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Ndio msomaji. Amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hatuwezi kuingia katika ufalme.
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Marko katika kitabu cha Yohana 3:3 anazungumza hili. Hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. 3:3 Yohana. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Yesu akajibu akamwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hatuwezi kuona ng'o.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Tukibaki tunabatizana kwa vimaji vidogo, hatuwezi kuona ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Matendo ile sura ya 8 mstari wa 37, wakati mkushi huyu alipofundishwa akaamini habari ya ubatizo. Sikiliza maneno haya yaliyosema katika kitabu cha Matendo sura ya 8 mstari wa 37. Ndio msomaji.
Mstari wa 30 anasema hivi, basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, umekuelewa haya unayoyasoma?
Ndio msomaji. Filipo akaenda mbio, alipomsikiliza anasoma akanena, je, sawa kabisa.
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Nenda mstari wa 19 yetu tulishaisoma,
Mstari wa 19 anasema,
Ndio. Aha. Aha.
nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu mtakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Aha. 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 Apokee Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Asante sana msomaji. Mstari Mathayo sura ya 3 mstari wa 17. Ili mtu Atangazwe, mtu anabatizwa. Jambo la kwanza. La pili, mtu anabatizwa. Sababu ya pili mtu kubatizwa ili kufutiwa dhambi zake. Anafutiwa dhambi zake yote, anakuwa msafi. Ukiendelea kubatizana kwa maji haya madogo, hakuna kufutwa dhambi. Dhambi tunabaki nayo. Utaruka moto, utakanyaga misumari, hata ukaumia, bado dhambi zitabaki pale. Sharti tuingie kwenye maji mengi. Sababu ya tatu, ili mtu atangazwe mbinguni kuwa ni mtoto wa Mungu. Yeyote anayedai kwamba anataka kuitwa mtoto wa Mungu, kitabu cha Mathayo kinatuambia Yesu alitangazwa kwamba huyu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, tumsikilize. Hatutaitwa kwamba sisi ni watoto wa Mungu kama hatujabatizwa. Amina.
Amina.
Rudia kuisoma 7:3-17.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Sauti huwa inasikika.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Sisi ni watoto wa Mungu tunaopendwa. Yule anayebatizwa anapendwa na Mungu.
ninayependa.
Anapendwa na Mungu. Kwa hiyo ubatizo unatutangaza kwamba tuko watoto wa Mungu. Lakini pia ni ishara inayotangaza unapobatizwa hivi, unatangaza kwamba wewe unatangaza kufa na kufufuka kwa Yesu kabisa. Kwa mujibu wa Matendo sura ya 6 mstari wa 3, msomaji wangu kama utaifika haraka. Ndio.
6 mstari wa 3 anasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu
Na wa 4 ndio. Chagueni watu 7 miongoni mwenu
walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
walioshuhudiwa kwa wema, watu walio na roho, wenye hekima juu ya jambo. Nenda mstari wa 11.
Mstari wa 11 anasema,
Ndio msomaji.
mstari wa 11 anasema, hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno
Sawa. Sawa. Tumemsikia mtu huyu akinena maneno haya.
ya kumtukana Musa na Mungu.
Sawa kabisa.
Wakawakasirisha watu na wazee.
Wakawakasirisha. Ngoja, kwa sababu ya wakati tunatangaza. Ningepata muda wa kuendelea na hizo haya inazungumza, tuweke tu hivi. Mtu anapobatizwa ndani na kuingia ndani ya maji, anatangaza kwamba Yesu alizikwa akafufuka, na mimi ninafufuka naye. Amina.
Amen.
Mungu atubariki sana. Wangapi wanasema Yesu nifundishe haya mafundisho mengi ambayo natamani niyajue. Huenda siku zimebaki sasa, tumebakiza siku 4, hazitoshi kusema masomo yote na siku zimeisha. Rafiki zangu wale ambao mnatufuatilia kule, tutaendelea pamoja nanyi, lakini kwa hapa tumebakiza siku 3. Siku ya 4 tutakuwa tunasherehekea siku ya Sabato, tunamaliza hii mikutano. Wanaosema Bwana tusaidie, tuwezeshe, tuwezeshe kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, utubatize matendo yetu. Tulibatizwa zamani, lakini tunahitaji kubatizwa tena kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Matendo yetu yafae mbele zako. Simama pamoja na sisi. Na yule ambaye anataka kubatizwa kwa njia ya maji mengi atasogea hapa pamoja nasi. Na yule ambaye anahitaji upate nguvu, Bwana aendelee kukubatizwa kwa kubatiza kwa Roho Mtakatifu kila siku akubatize. Sogea hapa tuombe pamoja nawe. Ubatizwe matendo yako, mabovu yote yabatizwe, yote yabatizwe. Uendelee kuwa mtoto mwema wa Bwana. Ubatizwe, ubatizwe. Na wale wanaosema Bwana nibatize matendo yangu yote, nahitaji kubatizwa. Na wewe ambaye bado hujabatizwa, upo pale Zanzibar umekaa, unatuangalia kwa njia ya television, unatuangalia kwa njia ya simu yako, simu umechuni. Mungu akusaidie. Wengine watusikilize kwa njia ya redio hiyo uliochuni hapo Zambia, hapo Malawi, Kongo unasikiliza. Tunakutia moyo. Tafuta mahali popote kanisa la Waadventista wa Sabato ubatize, na Bwana atakusaidia sana. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa Kanisa na kwenda kutubariki. Nikualike wewe ambaye unasema, Bwana nibatize kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unibatize matendo yangu hayafai. Wakati mwingine nilikuwa sikupendezi. Yesu nibadilishe, nibatize. Nilitangaza siku ile nikabatizwa, lakini leo hii sitangazi kufa na kufufuka kwako, ninatangaza matendo yangu. Yesu nibadilishe. Na wale ambao mnataka kubatizwa, tutaendelea kuwaombea na tunawakaribisha sana rafiki zetu mnaotufuatilia kwa njia ya television, mnatufuatilia hapo kwa njia ya Hope Channel, tunakukaribisha sana. Endelea kufuatilia masomo haya, utaendelea kubarikiwa. Fanya maamuzi kama hujabatizwa, batizwa nawe kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ukajaze nguvu, katajwe kwamba wewe ni mtoto wa Mungu kama maandiko tulivyojifunza. Haleluya.
Amen.
Asante sana. Karibu mzee wa kanisa.
Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishie juu mbinguni na kutawala, asante kwa maneno yako matakatifu uliozungumza nasi kwa wakati huu. Jina lako litukuzwe. Asante kwa kuweka wazi ukweli huu. Kila sikio lililosikia limetambua ya kwamba unahitaji tubatizwe kwa maji mengi. Mungu wetu, wapo watu ambao wanahitaji kubatizwa tangu sasa, lakini shetani anaweka vizuizi vya kutosha. Tunakusihi Mungu wetu ukavivunje na kuviondoa. Wakafanye maamuzi makubwa ya kuzaliwa upya na kuingia katika ufalme wako. Baba yetu wa mbinguni, wapo ambao walibatizwa tangu zamani. Tunakusihi na kukuomba uendelee kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ukaendelee kuwabadilisha siku kwa siku, kuwahimiza kuendelea kukaa miguuni pako na kujifunza. Asante Yesu kwa sababu utaendelea kumtia mchungaji wetu nguvu, aendelee kunena kwa nguvu zote na watu wote wakatambua ukweli katika kijiji cha Inyonga. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru masaa haya. Endelea kuwa nasi kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini na kushukuru. Amen.
Barikiwa sana mzee wa kanisa. Rafiki yangu ambao unatufuatilia huko, kesho tunakualika, tutakuwa na somo linalosema iliyo bandia na isiyo bandia. Tunakualika sana kesho ukaribie katika vipindi hivi, masaa kama haya na muda kama huu. Tunakukaribisha sana mahali popote ulipo. Karibu wakati watangazaji wetu wanapoendelea kukupa matangazo, endelea kubarikiwa katika channel hii uliyoweka, na Bwana akubariki sana. Asante sana.
Amina.
Amina, amina.
Pasta wetu, Mungu akubariki sana kwa somo zuri jioni ya leo. Mungu aendelee kukutia nguvu na ujasiri pindi unaponena na watumishi wako.
Amina, amina.
Pia tunawakaribisheni hapo kesho tena katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali, vipindi vya uimbaji, masomo ya afya, masomo ya kaya na familia na hotuba kuu kwa ujumla. Karibuni sana hapo kesho, tutaonana tena. Kaka Yusufu, nadhani kuna namba ambayo inatakiwa kutoja hapo mbele ya pasta wetu, si ndio?
Naam dada. Naam, naam. Naam, kwa mtu yeyote ambaye ana jambo, ana swali, anaweza akauliza.
Ya, unaweza kutupata katika namba zifuatazo: 0768611817. Narudia 0768611817.
Naam, naam, basi tunaendelea kuwakaribisheni sana ndugu jamaa na marafiki hapo kesho tena katika vipindi hivyo. Lakini somo la afya atakaye kwenda kusimama si mwingine ni daktari wetu Alexander Mohe. Bado kuna somo la kaya na familia, ni namna gani uwe na malezi bora katika familia yako, ni namna gani ya kuishi na mama vizuri kabisa akakutii nawe ukamheshimu mama. Si mwingine atakayetupatia somo la kaya na familia ni mwinjilisti wetu Alexander Masaka kutoka katika kanisa lile la Inyonga. Lakini pia saa 11 kamili atasimama tena mchungaji wetu Charles Bukwaya kutoka kule mkoa wa Arusha, atanena nasi tena neno la uzima. Tunawakaribisheni sana. Lakini bado kuna ndugu zetu ambao wanafanikisha matangazo haya kuruka live, si wengine ni J Hope Media.
Ya, kuna kaka Joshua pamoja na dada Jacqueline, director wetu kaka Prince E. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri.
Naam, lakini kwenu sisi ambao bado tunafanikisha matangazo haya kuweza kutusikiliza sehemu mbalimbali, Mimi kwa jina ninaitwa Yusufu Charles Swea kutoka katika kanisa la mtaa wa Inyonga,
Pamoja na Rema Sainesi kutoka mtaa wa Majimoto.
Basi tunawakaribisheni sana hapo kesho tena na Bwana awabariki.
Asanteni.